Minja, nashukuru Mungu bwana, majina yametoka tuliomba mkopo.
Vipi, na umefanikiwa kupata jina lako kutoka?
Nitakosaje sasa kwa mfano?
Nilijua tu nyewe tukishua bwana lazima majina yatoke.
Sio sawa kujua, ni kwamba tu kusoma kwa bidii.
Ah, bidii wapi bwana? Ah.
Mfano mzuri kumwangalia brother pale. Kama angekuwa amesoma asingefanya vile tena.
Kasoma labda unajuaje? Maisha tu, ni maisha tu basi.
Sijui, labda alikuwa amesoma kweli. Maana kila mtu anajua alipopitia.
Mimi tuondoke bwana.
Ah, ndio kilichobaki. Kwa pale. Hakika simu yangu utakuwa unayo wewe.
Sijachukua simu.
Sio kama utachukua, kama simu yangu haitakuwa hapa, simu yangu utakuwa unayo wewe. Maana mwisho simu yangu nilikuwa nimeacha hapa, na kama ipo hapa basi utakuwa nayo Minja.
Sijui simu ilipo.
Na hakika simu yangu utakuwa unayo wewe. Sasa itakuwa iko wapi simu yangu?
Sijui. Nichukue simu yako ya kazi gani?
Lakini mara ya mwisho simu yangu nakumbuka niliacha hapa kama sikosei. Na kama haikuwa basi utakuwa unayo wewe. Acha masiala Minja. Acha masiala.
Tumekaa wote wawili hapa. Tutokaje simu yako? Fikiria tena.
Minja.
Sina simu yako.
Acha simu yangu itakuwa iko wapi Minja?
Sina simu yako.
Minja, sitaki
Sina simu yako.
Shida nini?
kufanya ubaya.
Shida nini?
Shida ni simu yangu. Hamna kitu kingine zaidi ya simu yangu. Kwa sababu nimekaa hapa, tukaa na Minja hapa, si ndio? Simu yangu nimeweka, simu yangu nilikuwa nimeweka hapa. Sio sasa atakuwa nayo nani?
Simu yenu hii hapa.
Nipige. Nivunje so, nipige. Simu hiyo hapo nipige.
Simu hii hapa. Tuishi kwa kuheshimiana na mazingira haya ni yetu sote.